Okay, kama kawaida naitwa Mohamed Gawaza. Leo hii tunataka tudili na sabuni ya kipande ambayo itakuwa ni ya tiba. Sabuni ya kipande ya tiba bwana ni nzuri kwa sababu inafanya kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Inaweza ikaondoa chunusi, harara, mapunye na vitu vingine kama hivyo. Katika utengenezaji wa sabuni ya tiba kuna ingredients ambazo tunazitumia moja kwa moja kama zile ambazo tunatumia katika sabuni ya kipande ya kawaida. Tutakuwa na mafuta, na leo hii tunatumia mafuta ya mawese. Kwanza samahani sana kwa sababu video haionyeshi vizuri, tulichukua wakati wa jua, hivyo ndani ya ndoo yetu hiyo hapo hatuoni kwa kina kama kuna nini kuna nini, lakini hiyo ndoo ilikuwa kavu kabisa, kisha tukaja kutia mafuta yetu ya mawese, na baada ya hapo tukaanza kuya mix pamoja na sodium silicate, na nitakuwafahamisha hatua zote, lakini samahani sana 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 kwa sababu video haina ubora, video haionyeshi vizuri, watu hawaoni vizuri, lakini ukikaa vizuri unaweza kaona kabisa. Unaweza kutupigia kwa namba zangu za simu hizo hapo, au ukatufollow kupitia mtandao wa kijamii Instagram, ukanifuata kwa jina la Gawaza Brain, au Facebook ukaja kwa jina la Mohamed Gawaza, au njoo katika comment hapo chini katika YouTube kwa jina hili hapa la Gawaza Brain. Na vile vile kuna namba zangu za simu hapo, kuna Tigo na Airtel, hiyo inapatikana moja kwa moja WhatsApp, na hiyo Vodacom na Halotel unaweza kanipigia ukanitext na nikakujibu kama nitakuwa na muda. Sasa tunapatikana Tabata, Dar es Salaam, na email yangu ipo hapo, namba za simu hizo hapo, Managing Director and CEO Mohamed Gawaza. I say namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kiwango kidogo cha elimu hii ya kijasiriamali. Naona kwa nini nilibaki nayo, ndo nipo nafanya juhudi za kueneza na kusambaza elimu hii. Kama kuna shida unaweza kanipigia kwa namba zangu za simu na nikakusaidia kinagaubaga. Vile vile tunatoa mafunzo haya kupitia WhatsApp kwa wale ambao wanakuwa interested na kujiunga ili waweze kupata vipimo vya malighafi. Wanaweza kununua kitabu hichi hapa, Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinauzwa kwa 7,000 tu, kinapatikana kwa soft copy, bado hatujaanza kuuza hard copy. Na hiyo ndio digital informations ambayo watu wanaweza waka gain knowledge kwa kutumia online digital au document kama hizo. Na tulitia sodium silicate kama ulikuwa unafuatilia. Sasa hivi hapa tunatia glycerin, na baada ya hapo tuna mix kuelekea upande mmoja kwa dakika kadhaa. Dakika sitakutajia ngapi kwa sababu tunapishana katika ukorogaji. Wengine wana nguvu, wanaweza kukoroga ndani ya dakika 10 akaziconvert akatumia dakika 5, na vile vile kifaa ambacho anatumia kukoroga. Hapa inaonekana kidogo, inaonekana vizuri hapo. Unaona mafuta kabisa tumemix hapo na vitu viwili, tumetia sodium silicate na tukatia glycerin. Sasa katika ukorogaji, kama mtu anatumia mwiko ule mpana, huwa akikoroga mara moja hivi anagusa kila pembe ya ndoo yake au katika chombo ambacho anakukorogea. Sasa in case kama unatumia mti kama mwembamba kama huu, lazima uongeze speed katika ukorogaji, lazima utumie dakika nyingi. Lakini kama unatumia mti mpana, lazima utatumia dakika chache na muda utakuwa mchache pia na katika ukorogaji. Kwa hiyo hakuna maximum au minimum au kusema exact time interval kwamba tumia dakika 5, tumia dakika ngapi. Mimi katika kitabu changu huwaga sionyeshi hivyo vitu, na vile vile huwa sio vya muhimu sana, kwa sababu kinachohitajika ni mchanganyiko uchanganyike, sio kwamba umetumia dakika ngapi, tumia dakika ngapi. Kwa maswali kama hayo mimi huwa na neglect na ya skip na ya acha na ya abort. Sasa katika mwendelezo wa hizi video zipo nyingi sana YouTube. Namshukuru Mungu nimefikisha mpaka video karibia 100 na saizi, na nahisi ni shukrani nyingi kwa sababu ni juhudi ya hali ya juu kufikisha video 100 za ujasiriamali, na namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu. Na mawasiliano zaidi ya hapa Gawaza Brain bwana, hii nimeformat na nataka kuja kuwa ni great company ambayo itakuwa inatoa mafunzo ya kijasiriamali. Vivyo tumeshasajili jina letu la kampuni ambalo linaitwa Gawaza Brain, na ndani ya Gawaza Brain kutakuwa na branch zisizopungua 5. Nitafahamisha hapo baadaye patakapokuwa majaliwa. Moja tu ambayo inafahamika ndio hii hapa saizi ambayo inaitwa Gawaza Entrepreneurship Group. Na baadaye kabisa unaongeza ingredient yako ambayo inaitwa caustic soda. Caustic soda ikiwa bado haijachanganywa na maji, lakini ikichanganywa na maji inaitwa caustic solution. Nadhani watu wengi sana wanafahamu jinsi ya kuiandaa caustic soda. Ikiwa hujajua jinsi gani tunaweza tukaiandaa caustic soda, basi fuatilia video zangu za mwanzo kabisa ambazo nilikuwa nikizitoa. Nilishawahi kuelezea jinsi ya kuiandaa caustic soda. Au kama unaona wewe mvivu, basi utakuja WhatsApp nitakutumia video hizo, lakini kuna malipo yapo ambayo utayafanya.
Kwa Gawaza Brain utapata kila kitu cha kijasiriamali ambacho tunakifahamu, tutakufahamisha. Tunadili na mambo mengi sana, hususan jinsi gani ya kutengeneza hizi bidhaa, sabuni za magadi, ya unga, za kipande, za maji, zile hand wash, hair shampoo, sabuni za chooni, disinfectant, toilet cleaner, tiles cleaner, windows and glass cleaner, zote tunadili nazo. Tumedevelop kidogo mpaka upande wa mabatiki, upande wa chaki, mishumaa, kama hivyo tunavipata. Vile vile kuna course maalum ambayo tunazitoa kupitia WhatsApp. Vile vile tumeandaa na kitabu chetu ambacho tunaita Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi utafahamu vitu visivyopungua 18. Karibu jipatie kopi ya hiki kitabu. Sasa hii video imeishia hapo procedure ya tatu. Kuna procedure ya mwisho ya muhimu sana sana, usikose kuangalia video inayofuata ili ujue nini na nini kinajiri.